Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya 6 simulizi ya Asali Haitiwi Kidole. Tulikuwa tumeshia pale ambapo tulikuwa tuko ndani ya kilinge cha mganga msikilizaji, na mambo ya ajabu yalikuwa yakiendelea. Babu Chongo alikuwa anaendelea kukunguta ule mkia wa ng'ombe kwa Siwema, lakini ghafla kama ameacha kufanya vile na kuanza kunguruma. Grrrr, grrrr. Ni kosa kubwa sana. Huyu binti amefanya makosa makubwa sana. Nasikia Babu Chongo akiwa anaongea kwa sauti ya kunguruma. Hapo kila mmoja kama ametega sikio kwa umakini. Amefanya kosa kubwa sana. Ameshika dawa akiwa mchafu. Alisema Babu Chongo kwa sauti ile ile. Dawa haikuwa ya kwake, ilikuwa ya mtu mwingine. Akasema Babu Chongo ambaye sasa alikuwa ameanza kuwatizama wote mle ndani, mmoja baada ya mwingine, mpaka macho yake alipokuwa amekwama kwa Radhia. Ni wewe hapo, alisema Babu Chongo kwa sauti yenye mikoromo isiyokuwa ya kawaida, huku akimtizama Radhia aliyekuwa amekaa na Edgar. Radhia anaingiwa na uoga mkubwa sana. Anajibanza ubavuni kwa Edgar ambaye anashika vyema mke wake. Tunaishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili. Edgar Mboko ndo mtunzi, director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaaji. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix uende kupata mwendelezo wa simulizi kama hizi na nyingine nyingi mpya kutoka hapa Simulizi Mix. S Mix app ni Android application iko pale Play Store. Download kuendelea kufurahia simulizi nzuri na tamu kweli kweli kutoka hapa Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012. Acha burudani iendelee. Ikawa hivi bana, Masiwema anamtizama Radhia kwa macho ya hasira. Kumbe ndio chanzo cha haya yote, si ndio? Alafu anajifanya hujui kitu, si ndio? Anasema Masiwema kwa sauti ya hasira na chuki sana. Hapana! Anasema mganga kwa sauti ya juu na ukali sana. Chanzo sio huyo. Chanzo ni wivu. Anasema Babu Chongo huku akimtizama mama Siwema, ambaye alikuwa anamtizama mganga kwa macho yenye shauku, huku masikio yake yakiwa na kiu ya kusikia atasemaje. Naam, hapo mganga Chongo akaanza kuelezea kile kilichokuwa kinatakiwa kuelezewa. Maana kiukweli ni kama hakuwa anaongea yeye. Siwema na Idi waliomba dawa kumzuru Radhia ili aachane na mume wake. Ombi la Siwema lilikuwa ni kumpatia ukichaa Radhia. Akaelezea mganga kwa sauti ile ile ambayo ungesema kuna jitu kubwa lilokuwa likiongea ndani yake. Iliwacha na mshtuko, mshangao na aibu ya hali ya juu sana Masiwema ambaye alitazama chini. Siwema alina tofauti na maelekezo. Dawa ilikuwa iko kwenye chakula lakini isiguswe ukiwa na uchafu wowote ule. Kitu ambacho Siwema alishindwa kabisa ukifuata. Ndio maana yupo hivi, alieleza mganga Chongo. Radhia akamtazama Edgar huku akikumbuka kuhusu ahadi ya Siwema kwamba angekuja kuwapikia chakula cha mchana. Mzee Makame na Maradhi akamtazama Radhia ambaye anaonekana anaficha uso wake kwenye kifua cha Edgar na kujifuta machozi. Masiwema anaonekana akiwa anatizama chini kwa aibu huku Siwema mwenyewe akiwa ametulia katika hali ya uzezeta. Baba, tutafanyaje ili arudi katika hali yake ya kawaida? Anauliza Maradhia. Kwanza mna bahati mlimleta mapema kabla hajagusa chakula cha jalalani. Pia mna bahati mlimwahi kabla hajaingiliwa na mwanaume yote katika hali ya wazimu. Kuna vitu vinahitajika ili akae sawa, alisema mzee Chongo. Naam, mahitaji ya mganga yalitajwa. Kati ya mahitaji ambayo yalikuwa yamehitajika hapo yalikuwa pamoja na kuondoa ambapo mgonjwa ilibidi anyweshe damu yake. Dawa za kiasili zenye asili ya Kiarabu ambazo ilibidi zikanunuliwe kwenye maduka ambayo yanauza dawa hizo. Vitu hivyo ilibidi vipatikane mapema ili kukamilisha tiba ya Siwema ambayo haikutakiwa ivuke siku ya leo. Kwa kuwekewa pesa jambo hilo, walilazimika kutoa fedha ambazo zingeweza kufanikisha kununua vitu hivyo kiasi cha shilingi 600,000 nje ya shilingi milioni 1 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya matibabu. Kwa maana hiyo shilingi milioni 1,600,000 iliyotolewa na Edgar, maana mzee Makame hakutembea na fedha ya kutosha, zilikabidhiwa kwa mganga ambaye alimtuma msaidizi wake akanunue mahitaji kwa ajili ya kuanza matibabu makubwa ya kumtoa uchizi Siwema. Saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki ndio mida ambayo Shabani na Ashura wakiwa na mtoto wao Ashirafu waliondoka Magomeni kwa Aziza, yani dada wa Ashura, wakitumia gari dogo la kukodi yani taxi. Wakaelekea nyumbani kwa Shabani, huku njiani wakifurahia uwepo wao pamoja na mtoto wao mdogo. Inabidi tuwachukue ndugu zake kutoka bibi yao, maana baada ya talaka tutaenda kupumzika Dar es Salaam kidogo, alisema Shabani na kumfanya Ashura tabasamu kidogo. Hakika natamani yeye atalewa aisee, maana nimetamani kukaa na wanangu wote, alisema Ashura akionekana mwenye furaha kupita kiasi. Kumbe basi wakati gari linaondoka kwa Aziza ambaye mume wake alikuwa ameenda kwenye shughuli za uvuvi, dakika 5 baadaye Edna akawa amesimamisha basikeli yake mbele ya nyumba ya Aziza huku akiwa amejijaza hasira kweli kweli.
akipania kumtandika Ashura kama ikiwezekana kwa kujiweka karibu na Shabani. Idi akabisha hodi, na bahati ilivyokuwa nzuri kwake hodi yake ilisikika kwa watu waliopo ndani. Karibu, alijibu Aziza kutokea ndani kwa sauti iliyochangamka kwa furaha, huku vishindo vyepesi vikisikika vikifuata mlango. Na sekunde chache mlango ukawa umefunguliwa na Aziza kama ibuka akiwa kajawa na tabasamu ambalo lilikuwa limeyuka sekunde chache baada tu ya kuonana uso kwa uso na kugundua kwamba mgeni wake mwenyewe alikuwa ni Idi ambaye alikuwa amekunja uso kwa hasira. Asalamu alaykum, alisalimia Aziza kwa sauti ya kupoa. Alaykum salam, akaitikia Idi ambaye alikuwa anamtizama Aziza aliyekuwa amesimama katikati ya mlango aliyekuwa amefungua nusu. Naam, nakusikiliza, alisema Aziza kama vile anaongea na mtu ambaye licha ya kumfahamu lakini hakuwa na umuhimu kwake wala kwa familia yake. Ina maana tunasikilizia hapa mlangoni? Akauliza Idi kwa mshangao, huku sura yake ikibadilika kutoka kwenye hasira na kuanza kuja kwenye mshangao wa wazi kabisa. Shemeji, mida sio ya kuja kutembelea watu. Si unajua kabisa nilikuwa nimelala hospitali kwa siku 3. Leo nataka kulala mapema, anasema Aziza kwa sauti yenye msisitizo isiyokuwa na chembe hata moja ya utani. Idi anacheka kicheko kifupi cha uchungu. Shemeji bwana, haya basi kama umeshindwa kunikaribisha basi nitie Ashura na maongezi naye, alisema Idi akionekana wazi kuzuia hasira. Sasa ilifuata zamu ya Aziza kuachia kicheko cha huzuni. Na nikakwambia mke wako yuko hapa? Akauliza Aziza kwa sauti kavu isiyokuwa na utani hata kidogo. Idi akahisi kwamba ni utani au Aziza alikuwa amemjibu uongo kwa sababu ya hasira. Ah, shemeji bwana, hasa kama yupo hapa atakuwa wapi? Akauliza Idi kwa anajilazimisha kucheka. Kama hujui alipo mkeo mimi nitajuaje? Yaani mkeo toka juzi ajifungue umeenda hospitali mara moja tu. Leo unakuja kuniulizia aliko mkeo? Alisema Aziza kwa sauti ya kusimanga hivi. Idi akachekesha kidogo. Ah, shemeji bwana, si unajua tunahangaika kutafuta fedha ili wale. Alijibu Idi huku akiwa anaendelea kujichekesha. Eti kutafuta fedha. Unadhani tujui jinsi ulivyochanganyikiwa baada ya kusikia Radhia amempata mwanaume balozi? Akauliza Aziza kwa sauti ya kusuta huku akiwa anamtazama Idi ambaye alitoa macho kwa mshangao akikosa jibu la swali la Aziza. Najua huwezi kunijibu. Nenda kwako, mimi nahitaji kupumzika sasa, alisema Aziza ambaye anafahamu hadithi nzima ya Idi kufanya fitna ya kumchukua Ashura kutoka kwa Shabani. Shemeji, hebu naomba niambie mke wangu yuko wapi? Alisema Idi ambaye hakupewa nafasi ya kumalizia kauli yake. Eti mkeo? Wakati hujui sasa hivi yuko wapi na anakula nini? Alisema Aziza kabla hajaingia ndani na kufunga mlango akimwacha Idi amesimama mlangoni na shangaa pasipo kuamini anachokiona au kusikia. Idi anasimama pale mlangoni kwa sekunde kadhaa huku anawaza nini la kufanya asile mshika. Anatamani kama Ashura angekuwepo mbele yake amzabe makofi kadhaa, maana anawaza kwamba pengine Ashura yupo kwa Shabani au yupo ndani ameagiza nisikaribishwe. Anawaza Idi kwa anachukua basikeli yake na kuanza kuondoka zake taratibu. Atapoa tu, nikimpigia baadaye nitamtuliza tu, alijisemea Idi ambaye alijipa moyo kuwa Ashura atakuwa ndani ya nyumba ile ya Aziza, ila tu amechukia kwa sababu hakuenda kumuona hospitali toka juzi. Nikifika nyumbani nitampigia simu na tutaongea vizuri tu, anajisemea Idi ambaye pia anakumbuka jambo jingine. Hivi mshenzi amejuaje kama namfukuzia Radhia? Anawaza Idi ambaye sasa ameshapanda baskeli ananyonga peda kwa miguu kuelekea zake Michenzani. Kwa hiyo Aziza anadhani kwamba nitamwacha Radhia, kwani yeye ajui kwamba Radhia ni mali yangu mimi? Kwanza ni mzuri kuliko hata Ashura wake, anajisemea Idi ambaye anazidi kutokomea upande wa mjini. Idi Kiparago. Naam, saa 3:30 usiku nyumbani kwa mzee Makame ambaye sasa anaitwa Mheshimiwa. Wanaonekana na familia wote wakiwa sebuleni kuanzia wakina mzee Makame wenyewe, wake zake Edgar na Radhia na Edgar mpaka wakina Mariam, Zuhura na Muksini, bila kuwasahau wakina Zahra na kutoka kaka yao pamoja na Hadija mtoto wa Siwema aliyekuwa amepakatwa na Edgar aliyemzoea kupita kiasi kutokana na kumletea zawadi kila mara anapofika. Hao wote walikuwa wanamtizama Siwema ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi la peke yake, muda wote amejinamia chini na analia kilio cha chini chini, akisaidia mamake mzazi ambaye hapo mwanzo aliwashutumu akina Radhia na mama yake kwamba alikuwa amemfanyia ulozi binti yake. Siwema, unaweza kutueleza mbele ya wadogo zako, shemeji yako na mama zako pia kikubwa alichokosea Radhia mpaka kuamua kujibebea jukumu la kwenda kumfanyia ushirikina mwenzio? Akauliza mzee Makame ambaye kiukweli alikuwa katika hali ambayo mara ya mwisho ni miaka mingi sana kwa katika hali kama hii. Ukumbi ulikuwa kimya, kila mmoja alikuwa anasubiri maelezo ya Siwema ambayo pengine angeweza kushusha hasira ya mzee Makame ambaye alikuwa amejawa na hasira kali mno zilizoonekana wazi wazi. Siwema hakujibu kitu, akaendelea kulia huku kichwa kikiwa kimeinamishwa chini. Siwema, naongea na wewe, ni kosa gani ambalo amekufanyia Siwema kiasi cha kushindwa kumsamehe na kuamua kwenda kwa mganga kuloga ili tu awe kichaa na kuachana na mume wake? Anauliza mzee Makame ambaye licha ya kuwa na hasira kiasi alichokuwa nacho, lakini ni wazi asingeweza kumwadhibu kwa kumchapa binti yake mkubwa.
Basi Wema, huwezi kuona mtoto bado hajakaa sawa. Ungemwacha kwanza ongee naye kesho, alisema Mama Siwema ambaye pia alikuwa anatoka na machozi muda wote. Lakini hakumalizia kuongea maana mzee Makame alimdaka juu juu. Na usiongee kitu zaidi ya kuniambia ni nani alistahili kupewa talaka kati yako na Maradhia, alisema mzee Makame kwa sauti kali yenye hasira huku akimtazama mke wake mkubwa kwa macho makali sana. Pumbavu. Kila mmoja alishtuka mle ndani, si watoto akina Mariam au wajukuu ambao hawakujua hata maana ya talaka. Siwema pia alishtuka vibaya sana kwa kuona wivu wake wa kijinga sio tu umemletea aibu kubwa, ila pia umemuingiza mamake kwenye mtego wa kuachika. Lakini wote mle ndani akiwepo Edgar na Maradhi ya mshtuko huu haukumzidi Mama Siwema ambaye anashtuka kwa nguvu kwa kujua kwamba anaenda kuachika kutokana na maneno yake mabaya na shutuma ambazo zilikuwa zimetoka mke mwenzie na binti yake. Mama Siwema anaongeza kilio na kuanza kulia wazi wazi kwa akiwa anapiga magoti mbele ya mume wake. Mume wangu, naomba unisamehe. Zile zilikuwa ni hasira tu. Wala sikudhamiria kwamba eti nahitaji talaka. Usifanye hivyo mume wangu, tumetoka mbali na sasa tuna wajukuu. Alipiga kelele Mama Siwema huku akiendelea kuangua kilio. Watu wote waliganda kama masanamu kwa kuona sasa mzee Makame anamwacha mke wake, maana hakuonesha dalili ya utani. Lakini Maradhi alikuwa tofauti kidogo. Baba Radhia, talaka haihitaji wakati wa hasira. Ni vyema tukaliweka sawa jambo hili na turejeshe amani yetu, alisema Maradhia, yani mke mdogo wa mzee Makame, huku akiwa anamtazama mume wake na mkono wa kushoto akiwa kwenye bega la kulia la mume wake. Ni upuzi. Kila siku tunafumbia macho kujua kama ni mambo ya watoto tu. Asa mtu amekuwa mama bado anaendeleza kuwa na chuki kwa mwenzie. Amemsaidia kurudi kazini. Malipo yake anaenda kuloga kwa washirikina. Halafu ananiambia kwamba tumwache tu mtoto akae mpaka kesho. Ili iweje sasa? Nitegemea ungeomba radhi kwa maneno yako pale tulipokuwa tumeshuka kwenye gari. Lakini umekaa kimya na kujieleza kinafiki hapa, alisema mzee Makame kwa sauti ambayo ilikuwa imeanza kupoa. Nisamee mume wangu, sirudi tena na kuomba baba. Aliendelea kuomboleza Mama Siwema huku Siwema naye akiwa anazidisha kilio kwa kuona yale ambayo alikuwa amemsababishia mama yake kutokana na wivu usiokuwa na kichwa wala miguu. Mama Siwema alitia huruma kwa jinsi alivyokuwa anaonekanika wakati ule. Maradhi aliinuka kutoka kwenye kochi alipokuwa amekaa na mume wake. Dada, hautaondoka, siwezi kuacha uondoke. Tutakuwa pamoja hapa. Dada, hautaondoka, siwezi kuacha uondoke. Tutakuwa pamoja hapa. Na kama akikuacha, atatuacha wote wawili, alisema Maradhi huku anamshika mkono Mama Siwema, yani mke mwenzie, na kumuinua kutoka pale chini. Mzee Makame akashindwa kuongea lolote ile kwa Maradhi ambaye sasa anaenda kukaa pembeni ya Mama Siwema upande wa kushoto, huku upande wa kulia akiwepo Mzee Makame. Mzee Makame anamtazama Siwema ambaye alikuwa bado analia. Hatuelezi nini alichokufanyia mwenzio kiasi cha kutaka kumfanyia yote, alisema Mzee Makame huku anamtazama Siwema ambaye bado alikuwa akijinamia tunalia kwa uchungu. Ukweli Siwema alikuwa akijihisi aibu na maumivu moyoni mwake. Aliinua uso wake na kumtazama Radhi ambaye alikuwa amekaa karibu na Edgar. Alikuwa amemshika binti yake Khadija ambaye alionekanika kuwa na amani mikononi mwa babake mdogo huyo. Maumivu yanazidi, Siwema anajiona wazi jinsi alivyokuwa mkosefu. Radhia, naomba unisamehe. Ilikuwa ni wazo la Idi, alisema Siwema kwa sauti ambayo na kilio. Ukiachilia watoto watatu wadogo kabisa, hakuna mwingine ambaye hakushangaa maneno ya Siwema, hasa alipomtaja Idi. Idi huyu wa Kiparago? Akauliza Radhia kwa sauti ya mshangao, huku anamtazama dadake Siwema ambaye anaanza kwa kuitikia kwa kichwa chake. Alisema hataki kuona unaolewa na mwanaume mwingine. Pia alisema kwamba ulifanya makusudi usishike ujauzito wake, lakini mganga amesema kwamba Idi bado hajabahatika kupata mtoto kwa wake zake wote aliowahi kuishi nao, alisema Siwema ambaye kila sekunde alikuwa anapunguza kilio na sasa alikuwa analia kilio cha kwikwi. Wenye umri mkubwa na wanaotambua mambo wakawa wametazamana kwa mshangao kama alikuwa anaulizana inawezekana vipi? Kivipi wakati amezaa watoto wawili? Anauliza Radhia kwa sauti ya mshangao. Hata mimi sijui, lakini mganga alimwambia hivyo, alijibu Siwema ambaye muda wote alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Radhia anakumbuka tukio la kumuona Ashura akiwa na mwanaume mwingine nyakati za usiku. Kitendo ambacho kwa mwanaume anachepuka na mke wa mtu ni mara chache sana kuchepuka na mwenye ujauzito mkubwa kama ule. Kwa hiyo Ashura amezaa na mwanaume wake wa zamani. Radhia yote alikuwa anasema hivyo bila hata kutarajia na kuzidi kuwashangaza watu wote waliokuwepo pale kwenye sebuleni. Kwa nini unasema hivyo Siwema? Akauliza Maradhia kwa sauti yenye kutokuamini hivi. Ndio mama, nilimuona siku ile usiku kwenye taarabu. Alikuwa na Shabani, tena alikuwa na ujauzito mkubwa sana, alisema Radhia akionyesha kuwa na uhakika wa hali ya juu. Hapo moja kwa moja kwa wale watu wazima wakawa wamepeleka mawazo yao kwamba Idi alikuwa na tatizo la uzazi na pengine ndo sababu ya kushindwa kumpatia mimba Radhia na kukimbilia kumwacha pasipo kujitazama yeye mwenyewe kwanza. Hayo mengine hatuhusu. Hebu tuachane nayo kabisa, alisema mzee Makame na kumtazama Siwema.
Kwa hiyo uliamua kushirikiana na huyo mpuuzi kumzuru mdogo wako? Aliuliza mzee Makame huku akimtazama Siwema alikuwa amejinamia kichwa chake chini. Baba, naomba unisamehe. Ni ibilisi alinipitia na hapa sitorudia tena. Alisema Siwema huku akianza kulia tena kilio cha kwikwi. Hii tabia imeanza zamani sana. Na nilishamwambia mama yenu awakataze, lakini ndo kwanza akawachochea. Alisema mzee Makame kwa sauti yenye hasira huku akimtazama Masiwema. Hapana mume wangu, niliwaambia waache, si unaona akina Mariam wameacha. Alisema Masiwema kwa sauti yenye kubembeleza. Hapo ikapita kimya kifupi kabla mzee Makame hajavunja ukimya. Radhia, unasemaje kuhusu hili? Akauliza mzee Makame kwa kumtazama Radhia aliyekuwa amekaa na mume wake aliyemshika mtoto Hadija. Kwanza Radhia akamtazama Edgar, Edgar akampa ishara ya kukubali kwa kichwa. Kisha Radhia akamtazama mama yake ambaye anafanya hivyo pia. Mwisho Radhia akamtazama Siwema ambaye alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Yeye ni dadangu, siwezi kuvunja undugu kwa sababu tumeunganishwa na damu moja. Alisema Radhia ambaye ni kama alikuwa analengwa na machozi. Radhia anaweka kituo kidogo cha kufuta machozi kabla ya kuendelea. Siwezi kuacha kumsamehe dadangu na wala sijawahi kabisa kufikiria kumfanyia ubaya. Kama kuna kitu nimemkosea naomba nisamehe. Na kama nikimkosea naomba niambie ili nijirekebishe. Ila naomba aache kabisa kunichukia. Alisema Radhia ambaye sasa alikuwa anakaribia kulia kwa kwikwi. Radhia akashindwa kuendelea kuongea kutokana na kilio cha kwikwi. Edgar akatoa kitambaa chake mfukoni na kumpatia mke wake ambaye anakitumia kujifuta machozi. Baba, nadhani na umeona kilichotokea. Sijui unasemaje juu ya hili. Alisema mzee Makame akimtazama Edgar ambaye muda wote alikuwa anasikiliza tu. Anasemaje Edgar? Ukweli mzee wangu mimi sina la kusema, maana hili ni swala la ndugu kusameheana. Cha msingi ni kuweka mbele upendo ili watu waishi kwa amani na kusaidiana. Alisema Edgar kwa ile sauti yake nzito na tulivu sana. Hapo mzee Makame akatulia kidogo kama kuna jambo alikuwa anatafakari, kisha akamrudia Edgar. Baba, kwa upande wangu nashukuru sana. Toka uingie kwenye familia yangu umeleta mabadiliko makubwa sana kiasi cha kutujengea heshima kubwa sana. Na leo pia hukujali wazifu wako ulionao. Umeshirikiana na sisi mwanzo mpaka mwisho. Kiasi cha kukubali kuingia kwenye kitu ambacho hukuwahi kabisa kushiriki hata mara moja. Naomba uendelee kutuchukulia kama ndugu wa damu. Alisema mzee Makame. Mzee Makame hakuishia hapa kama kiasi wema. Ndugu wako amekusamehe, lakini mimi nakuahidi endapo kama ukirudia tena adhabu yako ninayo mimi hapa. Alisema mzee Makame kisha akamtazama mke wake mkubwa. Na wewe leo maradhi amekusamehe, lakini sikupi ahadi ya msamaha wa pili kutoka kwangu. Endapo utarudia masuala kama haya, nakwambia tutajuana. Alisema mzee Makame kabla ya kumaliza kikao na hapo kupata chakula cha jioni kisha kutawanyika. Midai nyumbani kwa Shabani bana, ambako Shabani na Ashura alikuwa amelala kwenye kitanda kikubwa. Wote wale kama mgeukia mtoto Ashira aliyekuwa amelala katikati yao. Ona kapoa kake kama dada yake Rehema. Alisema Shabani aliyekuwa amelala na bukta nyepesi bila t-shirt. Si useme kama poa yako. Si unajua Rehema alivyochukua sura yako. Alijibu Ashura ambaye alikuwa amevalia gauni jepesi la kulalia. Wote walicheka kwa pamoja. Ila mimi naona wanafanana bibi yao aise. Yaani mama yangu mimi. Alisema Shabani huku wote wakionekanika kuwa wenye furaha kubwa sana. Kwa hiyo mpaka leo hujajua kama umefanana mamako. Alisema Ashura kwa sauti iliyokuwa imejaa utani. Wakati wakiwa kwenye maongezi, mara wakawa wamesikia simu ya Ashura ilianza kuita ikiwa juu ya meza ndogo pembeni ya kitanda upande waliokuwa wamekaa Shabani, kiasi cha kumfanya mtoto ashtuke kidogo kwa mlio wa simu. Sijui nani huyo anataka kuniamshia mwanangu hapa. Alisema Ashura kwa kumtazama Shabani ambaye aliinuka na kwenda kuchukua simu, huku macho ya Ashura akitazama dudu ya mpenzi wake huyo ambayo kwa sababu isiyokuwa inajulikana ilikuwa imejitutumua na kusimama kweli kweli. Ni Aziza ndiye ambaye anapiga. Alisema Shabani kwa anampatia Ashura simu. Mbona amesema hivyo? Kwa hiyo hajika mwenza bado hajakauka? Akauliza Ashura kwa utani kwa akiwa anagusa dudu ya Shabani iliyokuwa imesimama kwa nguvu. Wote wanacheka kwa pamoja. Ni upuzi wake tu. Tena wacha nikakojoe maana mkojo umenishika kweli kweli yani. Alisema Shabani ambaye bado alikuwa hajapanda kitandani, huku anaelekea upande wa bafuni akimwacha Ashura anapokea simu. Niambie dada, anasema Ashura simu ikiwa sikioni. Vipi, mlifika salama? Ya, tumefika muda mrefu sana na sasa hivi tupo kitandani. Alisema Ashura akiwa anambembeleza mtoto kwa mkono wake wa kulia ili aweze kulala tena. Ah, basi mwenzi yule mnatoka tu. Idna akaingia. Alisema Aziza kwa maana ya kusimulia. We, usiniambie eh? Akasemaje? Akauliza Ashura kwa sauti yenye shauku sana. Aseme nini zaidi ya kutaka kukuona wewe na mtoto? Tena alikuwa amejawa na hasira kama nini. Sijui kama asinge kuzaba makofi leo. Alisema Aziza ambaye alimsimulia mdogo wake jinsi maongezi yake na Idi alivyokuwa mpaka kumfungia mlango kwa nje. Hadi mwisho wa simulizi tayari Ashraf alikuwa ameshalala.
Ashura akaonekanika kulizika na kile alichokuwa kikifanya Aziza kwa mume wake huyo wa ndoa. Wakati huo tayari Shabani alikuwa amesharudi kutoka bafuni, bado hali ya msimamo wa mwiko ikionekanika wazi wazi. Achana na huo mjinga, na kama angenikuta hakika angenipatia talaka yangu leo leo, alisema Ashura huku akiwa ananyosha mkono na kupapasa dudu ya Shabani ambaye alikuwa amelala kitandani upande wa pili wa mtoto. Shabani anaondoa mkono wa Ashura kwenye dudu yake, wakati huo akianza kusikia mlio wa kama simu nyingine inataka kuingia hivi. Yaani kama hajashtuka na kukupa talaka basi atakuwa na tatizo la akili, maana sijambakiza hata kidogo yani, alisema Aziza huku na hapo Ashura akawa ametoa simu yake sikio na kutazama nani mwingine alikuwa anapiga. Huyo anapiga, wala sipokei simu yake huyo mjinga, alisema Ashura kabla ya kuagana na Aziza ye na kukata simu kisha akamweka pembeni upande wa ukutani pasipo kujua kuwa baada ya kukatika alikuwa amepokea simu ya pili na kuizuia ile ya kwanza ambayo ilikuwa imekatwa upande wa pili. Hebu kwanza nimuone mzee ana shida gani, anasema Ashura huku anapeleka tena mkono kwa Shabani na safari akapenyeza ndani ya bukta na kuikamata dudu. Ashura bwana, si unajua kama ndio umetoka kujifunga bado hajakauka, anasema Shabani huku anamzuia Ashura asiendelee kumchezea dudu yake. Kumbuka simu ya bwana Idi Kiparago iko hewani msikilizaji, usisahau hilo swala. Kwa hiyo hautaki nikusaidie mume wangu au unataka ukatafute mwanamke mwingine? Anauliza Ashura kwa sauti ya kulalamika, pasipo kujua kwamba sauti zao zilikuwa zikipenya kwenye simu ambayo ilikuwa ipo hewani na kupeleka upande wa pili wa simu ambako alikuwepo Idi Kiparago. Bana Basi bwana, tuachie huko kwanza, tutarudia baadaye kidogo. Tuna nyumbani kwa Barozi wa Mbogolendi. Tunaingia chumbani kwa Edgar ambako tunaona Edgar na Radhia wakiwa bafuni ndani ya jakuzi, yani kalo la kuogea tupu kama walivyozaliwa. Edgar anatembeza dodoki mwilini mwa Radhia taratibu, huku akisugua sehemu ambazo zinaleta raha kwa Radhia ambaye anafumba macho akisikilizia mkono mtamu. Edgar, si unakumbuka nilichokuwa nimekuandikia asubuhi? Anasema Radhia kwa sauti ya tabu kidogo, huku anapeleka mkono wake kwenye dudu ya Edgar. Nakumbuka mke wangu, au nahisi nitakunyima, alisema Edgar ambaye kwa sasa hivi alikuwa anatembeza dodoki kwenye kifua cha Radhia na kuparuza chuchu za binti huyu ambazo zilikuwa zinapatwa na msisimko mkali sana. Basi nifanye sasa, mbona nachelewa? Anasema Radhia huku anacheka cheka kicheko cha kivivu. Edgar anacheka kivivu pia huku akiwa anaondoa mkono mmoja kifuani akiuacha ule kwenye dodoki, huku akiwa anapeleka ule mwingine kwenye kibakuli cha asali na kutekenya kunde ya shamba la bibi. Radhia anashusha pumzi nzito huku akikata kiuno kwa msisimuko. Edgar anasogeza mkono wake kwenye shingo ya Radhia. Tumeweza kukutana kitandani, nikupe unachotakiwa kupata. Anasema Edgar ambaye anamaliza na kumnyonya shingo Radhia ambaye anazidi kusisimkwa na kugeuza uso wake kwa Edgar. Midomo yao ikiwa inakutana na kuanza kunyana ndimi zao taratibu, huku Edgar anaendelea kuchezea kunde ya Radhia taratibu akisaidiwa na utelezi wa mboga ya mlenda iliyokuwa imejaa kwenye chungu cha Radhia, wote wakiwa wameshasahau iliyotokea siku ya leo. Turudi dakika chache kabla Ashura hajaanza uchokozi wake, huku akiwa amepokea simu ya mume wake bila kujua. Ikiwa tayari Idi alikuwa ameshafika nyumbani, tayari alikuwa ameshakula na kuoga na sasa alikuwa ameshapanda kitandani na simu yake mkononi. Idi akiwa amejawa na hasira dhidi ya mambo mawili makubwa, anapiga simu na kuweka sikio na nasikia sauti ya kike anamwambia, mtumiaji wa simu unayempigia anaongea na simu ya mtu mwingine. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye. Kisha simu inaanza kuita. Idi anachagua kusubiri kwa maana anaendelea kusikiliza simu inaita, huku kichwani mwake akiwa anawaza juu ya kushindikana kwa mpango wa kumloga Radhia, kitu ambacho kilimuuma sana kuliko kushindwa kumuona mke wake kule kwa dada yake, ambaye anaamini kwamba kwa muda ule alikuwa yuko ndani na mtoto wao mchanga. Naam, baada ya simu kuita kwa muda mrefu kidogo, mara ilipokelewa, lakini kabla hajasikia sauti ya mke wake akimsalimia, akapokelewa na sauti ya mke wake huyo huyo. Hebu kwanza nimuone huyo mzee ana shida gani? Ilikuwa ni sauti ya Ashura. Idi akaamini kwamba anaongea na Aziza na kwamba anataka ajue yeye Idi ana shida gani. Umeona bana? Sema sawa. Lakini ilikuwa tofauti kidogo. Ashura bwana, si unajua kwamba umetoka kujifungua sasa bado hakujakauka? Hakika ilikuwa ni sauti ya kiume tena ya mtu anayemfahamu kabisa kwamba ni Shabani, ambaye ni mpenzi wa zamani wa mke wake, mwanaume ambaye siku mbili hizi amekuwa akimuona karibu na mke wake. Moyo wa Idi unashtuka kwa nguvu, wivu na mjaa roho inamuuma kwa machungu yasiyokuwa na kifani. Kwa hiyo hutaki nikusaidie mume wangu au unataka utafute mwanamke mwingine? Idi anasikia maneno hayo kutoka mke wake.
Kutoka kwenye simu tena akiongea kwa sauti ya kulalamika na kudeka na kubembeleza kabisa. Eh bana, inauma. Idi anahisi anataka kupasuka hasa aliposikia mke wake anamuita mwanaume mwingine mume wake. Utanisaidiaje wakati bado hujakaa sawa? Idi anamsikia Shabani akiuliza kwa sauti ya sitaki nataka. Wewe niachie mimi, hii dudu naifahamu miaka na miaka, hainipi shida hata mdomoni tu utakojolea. Ili mradi itulie. Mpaka Idi anahisi kwamba anaanza kukosa nguvu ya mwili. Na kuamini ya mama, ndio maana sijaweza kabisa kukuacha. Idi anamsikia Shabani akiongea kwa sauti tulivu huku mke wake Ashura akidakia. Alafu kibogoo mwingine analia mfupa wakati hawezi kula hata maini. Maneno yamchopa Idi ambaye alikuwa anasikia kicheko cha kivivu kutoka mke wake. Wewe Ashura, wewe unafanya ujinga gani huko? Alipaza sauti Idi akitegemea kusikia Ashura anajibu, lakini hapakuwa na jibu lolote zaidi ya maongezi ya upande wa pili kuendelea. Pita kwa huku ili usimwamshe mtoto. Idi anasikia vyema maneno ya Shabani. Idi anaumia sana, anatamani aingie kwenye simu. Baba ni baba tu. Yaani unavyomjali mtoto wako, utasema ndoa kwanza yani. Wakati wakina Rehema wanakusubiri huko. Alisikika Ashura kwa sauti ya utani ikifuatia na vicheko laini vya wote wawili. Sema na wengine wanafuatia. Alisema Shabani kwa sauti yenye utani. Wakati huo Idi bado alikuwa ameganda pale pale kitandani, ametoa macho kwa hasira. Jamani, anachokisikia hajaamini kabisa. Nikifanya hivyo najisikia raha au nijaribu kunyenyekea kama wazungu? Idi anamsikia Ashura akiongea kitu ambacho hakuwahi kuongea akiwa na yeye. Anza na mkono afu baadaye utajaribu mdomoni ati. Alijibu Shabani na kuzidi kumuumiza Idi. Yaani jitu linataka kumharibu mtoto mapema ila lakini. Alisema Idi kwa hasira kwa anataka kukata simu. Lakini moja kata simu kama msikia Ashura akiongea. Lakini mume wangu safari mtoto wa nne tumzae tukiwa tunaishi wenyewe. Kauli ya Ashura ikamshtua sana Idi ambaye alitaka kuuliza kitu lakini asingeweza kukua. Ashura hakuwa na habari kwamba simu yake ipo hewani. Ni kweli itakuwa vizuri maana hata kina Rehema itabidi wasipate shida kujua kama mimi ndio baba yao. Ilikuwa ni sauti ya Shabani ambayo ilimfanya Idi ainuke ghafla kutoka kitandani. Siwezi kukubali. Naenda huko huko na lazima Aziza anifungulie mlango. Alisema Idi huku akiwa anafuata sehemu alipotundika nguo yake, lakini hakupata nafasi ya kufikia mlango maana ghafla akahisi kizunguzungu na miguu yake ikakosa nguvu kiasi cha kujikuta akiwa anaenda chini kama furushi. Bahati nzuri kwake hapakuwa na meza wala kitu cha kuweza kujibamiza karibu yake zaidi ya kujitwanga sakafuni tu, na giza zito likatanda usoni mwake. Famasiala pigwa na kitu kizito. Naam. Ashura anamalizia kumtoa machozi Shabani, kisha anachukua kitambaa safi na kufuta mwiko wa mpenzi wake huyo ambaye unaweza kusema kwamba ni sana mume wake ambaye sasa wana watoto watatu, kisha anajisafisha mikono yake. Hapo vipi baba? Umejisikia afadhali? Anauliza Ashura kwa anapanda kitandani akilala upande wake. Niko poa kabisa, ndo maana sikutaka hata kuacha mpenzi wangu, maana unajua namna jinsi ya kunituliza. Alisema Shabani akicheka kivivu. Ashura naye kama ameungana na mpenzi wake kucheka kivivu. Mtu chake baba, mimi ni wako tu. Alisema Ashura ambaye aligundua kwamba alikuwa amelalia simu yake. Anajiinua kidogo na kutoa simu yake ambayo alikuwa ameilalia na kuitazama. Hapo aligundua kwamba simu bado ilikuwa iko hewani. Toba! Anashtuka Ashura kwa anakata simu. Vipi tena? Anauliza Shabani huku anachukua simu ya mke wake kutoka mkononi mwake. Simu ilikuwa hewani muda wote. Nadhani Idi alikuwa anatusikiliza. Alisema Ashura, lakini sasa hakuonesha wasiwasi wowote ule. Itakuwaje sasa? Akauliza Shabani kuonesha kwamba alikuwa mwenye wasiwasi kweli kweli. Itakuwaje kivipi? Yes, ndiye alikuwa anataka mwenyewe. Alijibu Ashura kana anajifunika shuka. Natarajia atatoa talaka mapema sana. Alisema Shabani huku akiwa anainuka na kuweka simu kwenye meza kisha anarudi kitandani. Na Idi anashtuka mida ya usiku na kujikuta akiwa amelala chini, yani sakafuni. Anajaribu kuinuka lakini kichwa kinakuwa kizito na maumivu makali sana. Anajitahidi kuinuka na kwenda kupanda kitandani. Anajilaza kitandani huku akiwa anavuta kumbukumbu, anakumbuka kile alichokuwa amekisikia usiku kupitia simu yake kutokea kwenye simu ya Ashura. Ni kweli itakuwa vizuri bana, hata akina Rehema pia itabidi wasipate shida kujua kama ndio baba yao. Idi anatamani kuangua kilio. Ina maana kwamba yule mganga alisema ukweli kwamba sijazaa mtoto hata mmoja. Alijiuliza Idi kwa sauti ya wazi kabisa yenye machungu makubwa mno. Wakati huo huo inamjia kauli nyingine. Halafu kibogo mwingine analia mfupa wakati hawezi kula hata maini. Hapo Idi anajikuta akiwa anashindwa kuzuia machozi usoni mwake, maana maneno hayo ya Ashura yalimrudisha kwa Shani, mke wake mdogo alikuwa amemtaliki siku chache zilizopita. Ila nakumbuka jinsi alivyokuwa amegombana na Shani ambaye alikuwa anadai kunyanduliwa akidai kwamba hatendewi haki kwa kuachwa muda mrefu bila kunyanduliwa, ikiwa ni moja kati ya sababu ya kuto kushika mimba. Hakika Idi anajiona mdhaifu kupita kiasi kwamba wanawake hao walikuwa wanamuona ni goigoi sana. Wakati Idi anawaza hayo, ikamjia picha ya kile ambacho mke wake wa zamani Radhia anakipata kwa mume wake wa sasa hivi, na mbaya zaidi ameona mara kadhaa namna jinsi Radhia alivyokuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa na furaha akiwa na Edgar. Idi anajaribu kuvuta kumbukumbu ya watoto ili kupata viashiria vya kama ni watoto wake au la, lakini hapati picha nzuri kwake, maana hakuwa na kumbukumbu yoyote ya watoto wale ambao kila walipokuwa wanaacha kunyonya walipelekwa kwa bibi yao huko, yani mama yake na Ashura. Idi nakumbuka siku ambayo aliwahi kuombwa fedha yoyote ya matumizi ya watoto, hiyo matumizi ya kawaida au nguo za sikukuu. Idi hakuwahi kumwona mke wake akiwa anaomba chochote kuhusu watoto. Ni kama safari ambapo alikuwa ameenda mara moja tu kumwona mke wake hospitali, na mbaya zaidi hakupeleka hata ndizi za mgonjwa, na hakuna aliyekuwa ameomba hata fedha ya kununua juisi ya mgonjwa. Na mbaya zaidi hakuna jina la mtoto ambalo alishirikishwa kulitoa, hata huyu mdogo wa juzi jina amelisikia tu kwenye simu. Aliyelitoa hakuwa anamjua. Idi anagundua kwa nini alikuwa anaweza kukaa miezi mitatu bila kujua hali ya mke wake, na mke hakulalamika kwamba hapigiwi simu na wala hata hapeleki fedha ya matumizi. Kwa hiyo alianza mapema sana. Alijisemea Idi kwa sauti yenye machungu makubwa sana. Walianza mapema ule wakuta mjinga wewe. Sio hata ulijaribu kuwatenganisha wewe. Imekula kwako bwana Idi kiparago. Sema sawa. Mawazo na kumbukumbu hizo zilizidi kumjaza wivu na hasira Idi. Hakika nitaua mtu. Alisema Idi huku maumivu makali moyoni mwake akiwa anamsota kweli kweli. Haiwezekani wewe hivyo. Wale watoto ni wangu mimi. Alisema Idi kwa sauti ya machungu makali sana. Siku ya pili ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne mida ya saa 12:30 asubuhi, Ashura akaamka mapema, tayari alikuwa ameshamnyonyesha mtoto wake, kisha kama amepiga simu kwa mamake mzazi. Bahati nzuri simu haikuita sana, ikapokelewa, na baada ya kusalimiana na mamake ndipo maongezi yakaanza. Mama, sijui nianzie wapi, ila kwa kifupi ni kwamba mume wangu nimeishi naye kwa miaka yote 6, lakini hakuwa amekamilika. Alisema Ashura, na mama yake akawa ameshtuka kidogo. Hajakamilika kivipi, na maana sio mwanaume kamili? Akauliza mama Ashura kwa sauti yenye mshtuko na mashaka. Ndio mama, ukweli Idi ana matatizo katika wanaume wake, alisema Ashura ambaye kiukweli alikuwa anaongea kwa tahadhari sana. Ilizidi kumshangaza na kumshtua mama yake. Wewe Ashura, unaweza kusema hivyo na mwanaume umeshazaa naye watoto watatu na umeishi naye kwa miaka 6? Anauliza mama Ashura kwa sauti ya mshangao. Hapo Ashura anapata kigugumizi kifupi kabla ya kueleza ukweli. Watoto nimezaa na yule mchumba wangu wa zamani. Ukweli nilikuwa namvumilia tu kwa sababu tayari alishanioa, lakini tulikuwa tunakaa hata miezi 3 hatujakutana kimwili hata mara moja. Alisema Ashura na kuzidi kumshtua mama yake. Hivi Ashura, una uhakika na hicho unachokisema au bado unamchukia mumeo? Unaweza kuthibitisha kwamba watoto sio wake ikiwa ulishalala naye tayari? Alisema mama Ashura akionekanika kutokubaliana na binti yake. Mama, kwani hujui kwamba ameshawacha wanawake wawili kwa kutokuzaa tena, mmoja amemwacha juzi juzi tu hapa? Alisema Ashura ambaye pia alikuwa ameanza kumsimulia mkasa mzima wa Idi kuchanganyikiwa baada ya kumuona Radhia akiwa na mwanaume mwingine kwenye TV. Pia jinsi alivyokuwa amemwacha anaishi kwa Aziza bila kupiga simu kuulizia hali yake, na pia kutokwenda kwa siku 2 nzima wakati alipokuwa amejifungua. Wewe mtoto, mbona hayo mambo mazito sana? Na uliwezaje kukaa muda wote huu bila hata kusema? Akauliza mama Ashura ambaye alionekanika wazi kushtushwa na habari hizo. Mama, nimepitia mengi, lakini si unakumbuka jinsi alivyokuwa amekuja kunichumbia na fitna aliyokuwa ameifanya? Unadhani ningeeleweka au ningeambiwa namsingizia kwa kuwa simtaki? Alisema Ashura. Kwa hiyo endelea kuzini nje ya ndoa mpaka lini? Na wakati unaruhusiwa kupewa talaka yako endapo kama mwanaume wako anashindwa kutimiza mahitaji yako ya ndoa? Anauliza mama Ashura ambaye sasa anaonekanika wazi kuingiwa na huruma kwa binti yake huyo kwa kile alichokuwa anakipitia. Ndio maana nimekupigia simu mama, nahitaji kuomba talaka ili niweze kulea watoto na baba yao. Alisema Ashura kwa sauti yenye kuomboleza na kutia huruma kweli kweli, kwa maana ni wazi alikuwa anahitaji msaada wa mama yake. Sawa, ngoja niongee na baba yako kisha tujue la kufanya hapa. Alisema mama Ashura ambaye baada ya kuongea mawili matatu akawa amekata simu, huku akiahidi kumpigia baadaye kwa ajili ya kumpa majibu. Umeona bana? Sema sawa. Mida hiyo hiyo bwana Idi Kiparago mtaa Magomeni alikuwa amesimama nje ya mlango wa nyumbani kwa Aziza. Basikeli yake pembeni, sura imevimba kwa hasira kweli kweli, ana hamu ya kumfumania Ashura na Shabani.
Huku maneno ya jana usiku yakijirudia rudia kichwani mwake. Idi anabisha hodi mara kadhaa kabla mlango haujafunguliwa, na safari hii mlango unafunguliwa na mume wa Aziza ambaye alionekana wazi kwamba alikuwa ametoka baharini kuvua samaki. Oh kaka, asalamu alaykum. Akasalimia mume wa Aziza kwa sauti yenye uchangamfu ambaye kimuonekano ni mkubwa kuliko Idi. Alaykum salam. Alitikia Idi kwa sauti kavu isiyokuwa na chembe hata moja ya urafiki. Vipi kaka, kuna shida? Mbona kama upo sawa? Vipi kwani hali ya mkeo na mtoto ikoje? Alisema mume wa Aziza ambaye ni wazi alikuwa na taarifa ya kujifungua kwa Ashura. Idi anatoa macho kwa mshangao, anahisi kwamba Aziza na mume wake wanashirikiana na Ashura kumsaliti. Maana hata jana alikuwa amehisi kwamba Shabani na Ashura wamelala hapo kwa Aziza. Unaniulizia mimi baada ya mimi nikuulizia wewe? Akauliza Idi kwa sauti ya mshangao na hasira. Safari mume wa Aziza ndiye ambaye alikuwa anashangaa. Una maana gani ndugu yangu kwamba mimi nijue habari za mke wako kuliko wewe mwenyewe, mwenye mke na mtoto? Akauliza mume wa Aziza kwa sauti yenye mshangao mno. Idi anaona kuwa hii ni sanaa ya Aziza na mume wake ili kumfanya Ashura aendelee kufanya ufuska na Shabani. Unajua siamini kama mwanaume mzima kama wewe unaweza kuwa ni mtu wa hovyo namna hii. Yaani mnashirikiana kumficha mke wangu na kukaribisha mwanaume alale naye hapa hapa ndani. Alisema Idi kwa sauti yenye hasira huku akiwa anataka kuvamia mlangoni aingie ndani. Mmeweza kama ameshangaa kuona hali ya Idi, anasimama pembeni na kushindwa kumzuia Idi, lakini Aziza anatokea ndani na kumsukuma Idi ambaye anarudi nje. Nani ambaye amekwambia mke wako yuko hapa ndani wewe? Hivi una akili kweli? Mke wako wewe utusumbue sisi? Anasema Aziza kwa sauti yenye jazba kweli kweli. Bado mimi Aziza amedua tu. Wewe umemficha mke wangu na leo sikubali mpaka nimuone. Anasema Idi akijaribu tena kuingia ndani, Aziza anataka kumzuia lakini mume wake anamshika Aziza na kumsogeza pembeni. Mwache apite akamtafute mke wake. Alisema mume wa Aziza. Idi akapata nafasi ya kuingia ndani akimwacha Aziza anamuelekeza mume wake juu ya mkasa wa Idi na mke wake kumtelekeza na ujauzito, yeye akitatalika kumsaka Radhia. Pia Idi kutokwenda kumuona mke wake hospitali alipokuwa amejifungua mpaka anatoka hospitali. Wakati Idi huko ndani alikuwa anasaka vyumba vyote bila mafanikio, kisha akarudi sebuleni. Shemeji, naomba niambie mke wangu yuko wapi? Sikubali muendelee kumficha na kumwacha alale na Shabani. Anasema Idi kwa sauti yenye hasira sana. Safari hii hakujibu Aziza, alijibu mume wake. Vipi, hujamuona huko ndani? Akauliza mume wa Aziza ambaye kwa sasa hivi alionekana kuanza kuchukizwa na matendo ya Idi pale nyumbani kwake. Kama ningemwona ningeuliza. Anajibu Idi kwa kuuliza swali na kwa sauti yenye jazba sana. Sasa basi kama hujamuona mkeo hapa ndani, ondoka haraka sana usije ukanyaga tena hapa. Kama umeshindwa kumtunza mkeo kwa nini utakusaidie? Alisema mume wa Aziza akionekana kukasirika. Kwa haraka ungemuona ungejua kwamba muda wote ule mtu anapigwa ngumi hapa. Idi anaona hali ya mume wa Aziza, anaona hatari iko mbele yake. Najua mnafahamu alipo lakini mnaficha. Alisema Idi huku akiwa anachukua basikeli yake na kuanza kuondoka. Toka bwana, unajiita mume wakati unashindwa kwenda kumuona hospitali. Maneno licha ya kwamba alikuwa na ukweli ndani yake na alipenya moyoni mwa Idi, lakini bado alijitia kichwa ngumu. Unajua nini wewe? Mimi ndo najua kuhusu mke wangu. Alisema Idi akiwa ameshasogea mita kama 10 hivi na 5 kutoka alipo akina Aziza. Kama unajua kuhusu mkeo, kwa nini unatusumbua sasa? Alisema mume wa Aziza huku anamshuhudia Idi akipanda basikeli na kuondoka zake. Nauma na nusu. Sema sawa. Iko hivi msikilizaji. Hivi Ashura aliwezaje kumwacha Shabani na kukubali kuolewa na jitu la ajabu kama hili? Alisema mume wa Aziza huko akiwa anaingia ndani. Hivi unadhani leo kwa ajili yake? Idi alifanya makusudi kuvuruga uchumba wake na Shabani. Alijibu Aziza huko anamfuata mume wake ndani. Kama nilivyo mwacha huyu mshenzi alipia alichokifanya. Alafu juzi tu ametoka kutoa talaka kwa Shani kwa tuhuma za kushindwa kulala na mke wake. Alisema mume wa Aziza. Saa 6 mchana Edgar alikuwa anaingia nyumbani kwake akitokea ofisini kwake na kupitiliza chumbani moja kwa moja ambako alimkuta Radhia akiwa amelala fofofo huku akiwa amevalia kigauni chepesi sana. Edgar bila kumwamsha anavua nguo zake na kuelekea zake bafuni, anaanza kuoga akiwa anawaza hili na lile juu ya maisha ya baadaye, yaani mke wake Radhia na mtoto wao atakayezaliwa. Lakini wakati anaendelea kuoga anasikia nyayo nyepesi nyuma yake, anageuka haraka sana na kumwona Radhia akiwa amevua nguo zote, anamsogelea pale kwenye bomba la maji yale ya mvua, huku uso wake wa kutoka kuamka ukiwa umetawaliwa na tabasamu la aibu, huku macho yake yakitazama usawa wa dudu ya kijana huyu, dudu ambaye ilimfanya ajue utamu halisi wa asali. Oh, umeamka mama, nimekushtua, alisema Edgar kwa sauti tulivu, huku akiwa anakinga maji kwa mkono na kumwagia Radhia ambaye alishtuka kidogo. Nimesikia harufu yako nikaamka, anasema Radhia huku anajisogeza chini ya bomba la maji ilikuwa inamwagika kama mvua na kumkumbatia Edgar ambaye alikuwa chini ya bomba hilo.
Kwa nini yangu ipoje? Alisema Edgar ambaye anazungusha mkono wake kupitia mikononi kwa Radhia na kukamata makalio ya mwanadada huyu ambaye kiukweli kila siku anaonekana kuwa mzuri zaidi ya jana. Hivyo kina mama wanajua kama uwaga tunaoga pamoja na tunachunguliana. Anasema Radhia kwa utani na wote wakiwa wanacheka pamoja. Sio kuoga tu, ila anajua kabisa kwamba tunatoma. Maana tayari una mimba wewe. Alisema Edgar, na hapo Radhia kama mpiga kingumi chepesi kifuani. Muone kwanza alivyo mkorofi. Alisema Radhia kwa sauti ya kudeka. Wanaogeshana kwa dakika zao kwa hali fulani ya msisimuko ikizidi kuwapanda. Yaani mwenzetu tukioga tu najikuta natamani kufanya. Alisema Radhia kwa sauti yenye uchovu fulani hivi. Ambapo alijikuta akiwa anamaliza kuoga na kuhamia kwenye makochi na kupeana dudu wakitumia nusu saa nzima. Walimaliza tena kujisafisha na kurudi chumbani ambako alivaa na kukaribia mezani kwa ajili ya mlo wa mchana. Radhia, nimeona mwishoni mwa wiki twende zetu kule Mbogorendi. Kubadili mazingira kidogo. Pia nikutambulisha kwa baba na mama. Alisema Edgar wakati anaendelea kula. Itakuwa safi sana, kwani tutaenda na usafiri gani? Akauliza Radhia akionekana ni mwenye shauku kubwa sana. Kwa hiyo nayo tutatumia ndege mwanzo mpaka mwisho wa safari, alisema Edgar. Lakini tutakaa siti moja, si unajua sijawahi kupanda hata hiyo meli yenyewe, alisema Radhia kwa sauti ya kudeka. Yeah, tutakaa hivyo. Na isitoshe ndani ya ndege tutakuwa watu wachache sana. Ndege ya kukodi, tutakuwa mimi na wewe na walinzi wetu pamoja na wafanyakazi wachache sana wa ndege na marubani, alisema Edgar na kumfanya Radhia afurahi kupita kiasi. Inabidi nikamueleze mama, alisema Radhia kwa sauti iliyochangamka. Yeah, tutaenda kumuelezea mama pia. Nilikuwa nimepanga jioni leo twende darajani ukanunue zawadi za kwenda nazo huko nyumbani, pia tupitie Forodhani tutakapoweza, alisema Edgar, na hapo Radhia kama amezidi kufurahi maana huwaga anapenda kwenda matembezi na mume wake. Basi bwana, siku ya Jumanne ilikuwa ni ngumu sana kwa Idi ambaye alipotoka nyumbani kwa Aziza alienda nyumbani moja kwa moja nyumbani kwake, ambako hakuweza kukaa hata dakika 10, akaona hapa mfai, akaamua kwenda zake dukani kwake. Kule dukani alifungua duka na kukaa pale dukani mpaka saa 9, muda wote anawaza juu ya kile kinachoendelea. Anawaza kuhusu mke wake Ashura ambaye jana usiku alikuwa amemsikia kwa masikio yake akimsimanga kwa kutokuweza kula kitumbua, akimuita kibogoyo mwenye tamaa ya mfupa ili hali hata maini hawezi kuyala. Bora hata angelikuwa ni mwanaume mwingine, yani amerudiana na Shabani. Analalamika Idi ambaye anaona kama anaonewa na Ashura kwamba kumfanyia jambo baya kiasi cha kumwadhibu yeye kiasi kile. Alafu wanapokea simu makusudi kabisa na kuongea maneno kama yale ili waniumize. Najua tu kwamba wanalipizia. Anaendelea kujilamisha Idi ambaye kwa hakika dunia anaiona fupi sana. Lakini wakati huo huo anakumbuka kuhusu mke wake Shani ambaye aliomba talaka mara moja kwa madai hayo hayo ya kutopewa dudu. Mbona wanawake wanakuwa malaya sana? Yaani hawajiheshimu kabisa. Unawezaje kudai Anajisemea Idi ambaye alijiona kwamba yupo sahihi kabisa. Idi anakumbuka jinsi Shani alipokuwa amemgeukia ghafla na kuwa mkali. Hata alipoenda nyumbani kwake na kuungwa mkono na kila mmoja kiasi cha yeye kulazimika kutoa talaka mara moja. Bora hata Radhia hakuwa na tabia hii kabisa. Alisema Idi ambaye sasa mawazo yake yalihamia kwa Radhia. Yule nilimfukuza mwenyewe. Bora ningekaa naye mpaka mwisho maana angenivumilia tu. Anawaza Idi ambaye anakumbuka jinsi alivyokuwa amemnyanyasa na kumsimanga Radhia kabla hajamtaliki wakati ule. Nitafanya juu chini nimpate Radhia na nikimpata tu sitamwacha tena. Anajisemea Idi ambaye anafahamu kwamba Radhia ana mchumba na tayari ana ujauzito wa mwanaume huyo. Idi anawaza mambo mengi sana mpaka anapopata wazo. Tena ngoja. Bana. Amepata wazo gani bwana Idi jipya? Kumbuka mchongo wake wote ni kumrudisha Radhia mikononi mwake. Hajali kwamba ni mjamzito na mimba ya mwanaume mwingine, hilo hajali, ni kwamba yeye anajua kwamba Radhia anaweza kumvumilia matatizo yake na anajuta kwa alimwacha. Kwa sababu leo anaapa kwamba lazima amrudishe mikononi mwake. Umeona bana? Yatafanikiwa ama itakuwaje? Katika sehemu hii ya 6, msikilizaji, msimu wa pili tuweke nukta mara hapo. Na tupo pamoja katika sehemu ya 7 ambayo itakuwa ni ya mwisho kabisa ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Asali Haitiwi Kidole Bado Inarambwa kwa Ulimi. Mpango mpya wa Idi, tukutane katika sehemu inayofuata. Sehemu je, kabadilika kweli au ilikuwa ni ya mshatoto tu? Alafu anarudi kule kule alikokuwa mamake vipi naye? Kwa sababu tulikuwa tunapigia ameshabadilika tayari na atakuwa anamuelewa kwamba Radhia na mamake Radhia hana nia mbaya na familia yake, lakini bado alikuwa na chuki ndani ya moyo wake akiamini kwamba matatizo yanayotokea upande wake basi yamesababishwa na Radhia na mama yake.
Edgar ameamua kumpeleka Radhia Mbogoland na kwenda kumtambulisha kwa ndege ya kukodi akiwa na familia wachache tu kuelekea huko kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli hizo za kumtambulisha Bi Radhia huko Mbogoland. Nini kitakachokuwa msikilizaji na ni mwisho wa simulizi? Usikose sehemu ya 7 na ya mwisho ya simulizi tamu kweli kweli, asali haitoi kidole inalambuka ulimi. Mtunzi Edgar Mbogo, director ni msimuliaji, YouTube channel Simulizi Mix, SMS app ni Android application, WhatsApp ni 0677062012. Tukutane kwenye sehemu ya 7 kumaliza simulizi yetu tamu kweli kweli, asali haitoi kidole. Bye bye.